Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Aya mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza alif lam mim. Mashekhe hapa ametofautiana katika kutafsiri. Wako waliokubali kuitafsiri kwa maana kutafuta maana, na hapo ambao walisema Allahu a'lam bimuradi. Kwa hiyo wanachuoni wakasema hili kila mtu ni kwa alivyoelewa yeye. Wapo waliosema hapa hatuwezi kutafsiri maneno haya kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakutupa maana yake. Wapo waliosema hapana, lazima tutafsiri kwa sababu Mwenyezi Mungu hasemi na mtu kwa neno kwa neno, hasemi kwa harfu. Kwa hiyo sisi tutasema vile vile ambao wanachuoni wengi wamepita kama Allahu a'lam bimuradi. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Hichi tunachokisoma ni kitabu. Kitabu ambacho ndani yake hakina shaka. Yaani kitabu hichi kwa yote utakaokutana nayo, ya kupendezeshe, ya kuchukize, ndani yake hayana shaka. La raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kitabu hichi au maneno haya yanamuongoza kila muumini mcha Mungu. Sasa hapo ndio utajijua katika nafsi yako kama ni wewe miongoni mwa wacha Mungu au ni kinyume na wale wacha Mungu. Kama maisha yako hayaongozwi na kitabu cha Allah, kuanzia tokea ulipotoka kuamshwa kwako, kulala kwako, kuvaa kwako, kuchuma kwako, kutembea kwako, kuongea kwako, yani kila utakachokifanya katika ulimwengu huu wakati wa uhai wako na wakati ukiwa na akili timamu katika maisha yako, basi uelewe kama wewe watakiwa uongozwe na kitabu hichi ili uwe mtu mcha Mungu. Tutakwenda kidogo kwa sababu kila mmoja katika sisi anatafsiri kwa kile ambacho amekifahamu, na sisi tutatafsiri zaidi kwenye utekelezaji. Hatutafsiri kwenye maneno kwa kuyabakisha kuwa ni maneno tu yamesemwa, kwamba sasa tumesikia maneno lakini hatukufahamu maana ya maneno. Qur'ani ni mwongozo. Kitabu hichi kimeletwa kituongoze waumini. Lakini pia katika aya nyingine Allah akasema huda linnas wa bayinati. Sasa pia watu wenyewe ndio sisi. Lakini malengo ya kitabu hichi yatufikishe katika takwa Allah, yani ucha Mungu. Allah kwa kuwa anataka tuwafahamu wacha Mungu wana sifa gani. Ucha Mungu hautakubaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kutangaza wewe ni mcha Mungu. Yaani Allah hatakubali kwa sababu umetangaza wewe ni mcha Mungu, bali utakapochukua sifa ambazo Allah akazitamka ndani ya kitabu chake. Kwa hiyo hawa wanaongozwa na hichi kitabu. Alladhina ni wale ambao kwamba yu'minuna bilghaibi, wanaamini yaliyofichikana. Yaani wanaamini akhera, wanaamini kuna moto, wanaamini kuna pepo, wanaamini kuna malaika katika maisha yao, wako pamoja nao katika maisha yao. Lakini wanaamini kuna kufufuliwa. Ni mambo yamejificha, hayaonekani kwa macho. Alladhina yu'minuna bilghaibi, na wale wenye kuamini mambo yaliyofichikana. Lakini sifa nyingine ya hawa cha Mungu, Allah akasema wayuqimuna salata, Wakawa wanasimamisha swala. Sasa ipo tofauti kidogo baina ya kuswali na kusimamisha swala, ni vitu vili tofauti. Unawezekana ukawa unaswali lakini kwa mfumo unaotaka wewe na usiwe mfumo unaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa unaswali na watu wakakuhesabia unaswali, lakini katika mfumo alioandaa Mwenyezi Mungu ikawa sio uliofuata wewe. Kwa Mungu akasema wayuqimuna salata, na wale wenye kusimamisha swala. Na swala ikawekewa misingi ya kusimama, ili swala yako isimame iende vizuri kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwanza izingatie wakati, izingatie wakati, izingatie tohara ya kiwiliwili, izingatie tohara ya mavazi na mahala utakapofanyia ibada ya swala. Lakini swala yako ili isimame ni lazima ikuondoshe kwenye maovu na machafu. Wayuqimuna salata, na hiyo wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile ambavyo tunawaruzuku ikawa wanatoa. Magharibi haya tulitangaziwa tangazo la mayatima. Waislamu waliokuwepo hapa hawakupungua Waislamu 60 au 70. Lakini mtangazaji alitangaza tunaomba mchango wa mayatima. Kwa maana mchango wenyewe unakusudiwa ni kile ambacho umepata riziki katika riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mkusanyaji anasema nimepata shilingi 1100 na 1000 ya kuokota ikawa nimetia katika fungu la sadaka. Yaani watu 70 wako ndani ya msikiti wameswali, wakatakiwa watoe mchango wa mayatima, wakatoa shilingi 1100. Kwa hiyo walitoa wachangiaji wawili. Mmoja alitoa shilingi 1000 na mmoja alichangia shilingi 100. Sasa haikueleweka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowazungumza waumini wacha Mungu ni wale ambao wa mimma razaqnahu yunfiquna, na vile ambao tumewaruzuku ikawa nao wanatoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii swala la kutoa pia nalo linaingia katika masuala ya wacha Mungu. Asema mcha Mungu kutoa pesa yake haiwezekani kirahisi. Na ndio maana ukakuta vikwazo vikubwa kwa Waislamu ni swala la mali. Mambo yao hayaendi kwa sababu ya mali, kwa sababu hawajaelewa yale malengo ya hii Qur'ani. Hudali nas, hudali lilmuttaqin, inawaongoza wacha Mungu Qur'an, kuwaelekeza katika yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Walladhina, na wale ambao kwamba yu'minuna bima unzila ilaika, wale ambao wanayaamini ambao tumeteremsha kwako ewe mtume. Yani wanayaamini yale ambayo tumeteremsha kwako kwa maana ya Qur'an, wanaiamini Qur'an. Yani wao hawaifanyi shaka Qur'an katika maelezo yake wala katika utekelezaji wake, hawana shaka nayo, wanaamini haya ni maelezo yaliyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema Subhanahu wa Ta'ala, wama unzila min qablika, na yale ambayo tumeteremsha kwako wewe Muhammad, kabla yako wewe Muhammad. Yani yameteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallama, kwa maana ya Taurati, kwa maana ya Injil, kwa maana ya Zaburi, hata vile vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviita katika Suhufi Ibrahim wa Musa. Kila ambacho kimeteremshwa kwa nabii wao wanakikubali. Kila ambacho alitumwa nacho mtume wa Mwenyezi Mungu wao wanakubaliana nacho. Yani hawana shaka nacho kitu hicho, wakati kimetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiwe kwa mtume wetu Muhammad sallama au nje ya mtume Muhammad sallama, ambao ni mtume waliopita kabla mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanaamini hayo. Hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza hao ndio wacha Mungu. Lakini pia Allah akasema wabil akhirati, na akhera hum wao yuqinuna, wanayakini nayo. Yani wanafanya mambo yao wakiwa na yakini kwamba kuna maisha baada ya kufa. Kuna nini? Kuna maisha baada ya kufa. Kwa maana yapo maisha ya dunia, lakini kuna maisha yanaitwa maisha ya akhera. Hawa hawana shaka na jambo hilo.
Kwa hiyo wanatekeleza maelekezo ya Mola wao katika mgongo wa ardhi kama walivyoelezwa na Mola wao. Hawatetereki kufuata miongozo ya Mola wao kwa sababu wanayakini maisha baada ya kufa yako maisha mengine. Allah akasema ulaika, hao, ala huda min rabbihim, hao ndio wako juu ya mwongozo wa Mola wao, yani wanaofuata barabara mwongozo wa Mola wao. Hizi ndio sifa za watu ambao watakuwa wamebeba nafasi ya uchamungu ulimwenguni, na hawa ndio wanaotambuliwa na Allah kuwa hawa ndio wacha Mungu. Yani ukikosa hizi sifa za hapa za mwanzo tajwa hapa, hizo nyingine utakuwa huwezi kuziingia kwa sababu umekosa sifa za kubeba uchamungu. Sifa za ziada zitakuja mbele huko, lakini hapa ndo msingi wa uchamungu. Ziko aya zinaeleza sifa za ziada kwenye uchamungu huko mbele, tutakutana nazo katika sura mbalimbali inshallah, tutaziona biidhnillah, na zitatupa manufaa makubwa kuelewa kwamba kumbe msingi wa uchamungu ni lazima uifuate Qur'ani, wala usiwe na shaka nayo katika utekelezaji. Ulaika ala huda min rabbihim, hao ndo wako juu ya mwongozo wa Mola wao. Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio watakaokuwa wamefaulu. Hao ndo wamefaulu. Sasa ukija neno la kufaulu duniani, kidunia linajulikana haraka sana. Neno kufaulu kidunia watu wanaelewa vizuri sana, lakini kufaulu kiakhira watu wengi hawalielewi neno la kufaulu. Mtu akiambiwa fanya interview ya mtihani huu ili ufikie lengo fulani, watu wanafanya tena kwa juhudi kubwa na kufikia malengo ya interview yao ili wafikie malengo waliyokusudia. Mfano, mtu anataka kuajiriwa kazini, anapelekewa pepa ya interview, akafanya interview, ataumisha kichwa, atajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake wote ahakikishe hafeli kwenye yale masomo ambayo yamewekwa pale kwa ajili ya kufanya interview. Lakini huku kwenye interview ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wengi wanashindwa kutekeleza interview kwa sababu hawana ile hamu na ujasiri wa kutekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio watakuwa ndio wenye kufanikiwa ambao wametajwa hapa katika aya hizi ambazo tumezisoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anatupenda wanadamu na anatupenda sana Waislamu, akatuonesha watu ambao sio Waislamu na sio wacha Mungu, tupate kujuana ulimwenguni watu hawa wana sifa gani, tupate kuwajua ulimwenguni. Ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa kutambuana, waliokuwa wako upande wa Allah na waliokuwa nje ya upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah akatupa ufafanuzi, innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, sawaun alaihim, ni sawa sawa juu yao. Yaani mtu akishakufuru bwana, maana kuna hapa kuna tofauti ya kutokuelewa ukafiri ni nini. Watu wengi tafsiri yetu tunadhani ukafiri ni kuingia kanisani. Kafiri kwa mujibu wa mwongozo ni mtu yule ambaye atakuwa amefikishiwa ujumbe sawa sawa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye akaukataa kwa kuukanusha na kuupinga. Huyu anakuwa ni kafiri. Lakini kuna mtu anakuwa ni mjinga tu kwenye jamii, hajui anachokifanya, hajafikishiwa miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwa sababu ya uelewa finyu wa dini yetu tunamuita naye yule pia ni kafiri. Na Allah anasema katika kitabu hichi ambacho hakina shaka ndani yake, wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatui mwenye kumwadhibu yoyote mpaka kwanza tumfikishie nini? Ujumbe. Kwa maana tumpe taarifa za ujumbe wetu, apelekewe miongozo yetu, aoneshwe wa kuabudiwa ni nani. Kama mtu hajafikishiwa ujumbe aadhibiwe na Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tuna ile itikadi kwamba mtu unaweza kumuona mtaani ukasema yule ni kafiri, yule ni kafiri. Una uhakika gani kama yeye ni kafiri? Ulishawahi kumfikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaukataa, akaupinga, akakukanusha? Kama haya si maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi siwezi kufuata mwongozo huo kwa sababu sio mwongozo wa sawa sawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndio anakuwa ni kafiri sasa, kwa sababu umemfikishia nini? Umemfikishia ujumbe. Sisi tuishi nao tu mitaani hapa. Siku ya kiyama atatushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushangaa sana. Na kuja kujikuta ulikuwa mtu wa darasani, mashallah, unafundisha darasa, umekuwa ni mwalimu wa mtaa, umekuwa ni imamu wa mtaani, lakini kesi na kuingia kwamba wewe watu waliokuwa nao pembezoni nao ukuwafikishia ujumbe na wanamlalamikia Mwenyezi Mungu.
Ya Rabbi, unaniadhibuje? Mimi nakwendaje kwenye adhabu wakati mimi ujumbe wako sikufikishiwa? Na wewe ni shahidi, na una wajumbe wengi ambao wamechunga maisha yangu kwamba wewe ni shahidi, ujumbe sikufikishiwa. Wapo malaika ni mashahidi, nafsi yake ni mashahidi, wewe mwenyewe ni shahidi hukufikisha ujumbe. Sasa wewe unakuja kukuta naambiwa wewe nenda peponi, na wewe kwa sababu ulikizana na maelekezo yangu na wewe unaenda motoni. Unaweza kuja kushangaa sana siku ya Kiyama, ukajiuliza imekuwaje mimi nilikuwa nina swali, si nilikuwa nina swali, lakini ulitekeleza haki za ibada ya swala, ulitekeleza wajibu wako katika Qur'ani, yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna al munkar wa ulaika humul muflihun. Hukuita watu kwenye khairi, watu wako kwenye shari mtaani, umewaacha watu kwenye shari kwenye mtaa, unawatazama alafu unatembea na mate. Hawa ndio watu wa motoni bwana. Hawa watakuwaje watu wa motoni wakati wao hawajafikishiwa ujumbe? Aya Mwenyezi Mungu inawavua, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatumwadhibu yoyote mpaka afikishiwe ujumbe. Sisi tumefanya kazi gani kufikisha ujumbe katika mtaa? Zilipita gari zaidi ya 12 leo hapo mtaani kwangu hapo. Sasa gari ya mwisho, gari ya maharusi saa baada ya swala Ijumaa, gari ya mwisho ikawa imepita na mziki mkali sana, na mijana jike imejazana, gari lote limejaa wanawake. Lakini bahati nzuri Mungu ajalie yule bwana kasimamisha gari pale nyumbani kwangu. Kasimamisha gari pale nyumbani kwangu. Nikaona hii ni kesi mbele ya Mwenyezi Mungu hii. Nikamfuata yule bwana nikamweleza yule dereva. Dereva, mnatoka shughulini, shughuli ya harusi ni halali, shughuli ya harusi ni furaha, lakini furaha isipite mipaka mpaka Mwenyezi Mungu mkamghadhibisha. Wewe mafungulia wanawake mziki, unaona wanakata viuno ndani ya gari. Akanambia, maalim, samahani kidogo, naomba upite kule kwenye mlango wa gari ukaseme nao wewe. Nikamwambia haina shida, nitapita, nitaingia kwenye gari, nitazungumza nao. Nikawasalimia, na bahati nzuri nilikuwa na kitabu cha Mungu nimekikamata kwenye mkono wangu. Nikawasalimia, nikawauliza kina mama, kina mama, mnakiamini kitabu hichi? Humu ndani kuna mtu asiyekuwa Muislamu? Wakaniambia sote ni Waislamu. Nikamwambia mbona mnakwenda kinyume na utaratibu wa muumba wetu? Sasa lile jambo mashallah likawasaidia kukubali kama wanachokifanya ni makosa. Basi pale waliondokea na makosa aina nyingine. Ile ya kuondoka waliondoka na makosa aina nyingine. Hao ni watu watokea shamba. Sasa sijui wanatoka shamba gani tu, sikujua wanatoka shamba gani, lakini magari yalikuwa mengi na tulibaini kama wanatoka shamba kwa sababu gari zao zote zilikuwa ni gari za kutoka mashamba shamba. Sijui Unguja Ukuu, sijui Jambiani, sijui wapi, siku zimeandikwa zile katika nini yao. Sasa wakati wanaondoka wamekubali kufunga mziki, lakini wakaondoka na kosa jingine ambalo hawajitambui. Wakaondoka na ile dhikri ya kukohoa. Ha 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 ha. Tumeelewana? Kwa kuwa hawajielewi wanachokifanya, kwa hiyo wameacha mziki wakaingia kwenye kukohoa. Lakini ikasema basi huu ujumbe umewafikia hao. Wakaenda mbele wakifanya vituko vyao, na niliwaambia nikawashuhudisha. Mmekufikishieni, wanasema umefikisha, nimekufikishieni, ni umefikisha. Na nikamwambia mna na malaika wawili wanachunga maisha yenu hayo. Wataandika orodha hii ambayo tendo letu tumelifanya siku pamoja hapo. Mtakwenda kuliona siku ya kiyama. Wakaondoka na dhikri ya kunini? Ya kukohoa pale nyumbani kwangu. Lakini kwa lile alhamdulillah tumeliondosha biidhnillah. Kwa hiyo na wewe ambaye unakubali kama Qur'ani ni mwongozo, ni lazima ufuate miongozo wewe mwenyewe na kuwasaidia wasiojua mwongozo kuishi ndani ya mwongozo. Leo tulikuwa na kikosi cha polisi hapo. Bahati nzuri wale makamanda wote maulama. Maulama kwa maana maulama hasa, maana sio maulama wa kubahatisha. Ni maulama wanazijua hadithi, ni maulama wanazijua aya. Mpaka wakatutia makosa na sisi kweli tumeingia kwenye makosa. Ndio ile taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Wanatuambia na nyinyi bwana, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mumo katika hatia. Kwa sababu Mtume sallallahu anasema ukiona uovu fanya nini? Na nyinyi mumo katika hatia. Na ni kweli anachosema, tumo katika hatia kweli, kama uovu tunauona tunauachia, hatuusemei, hatuondoshi kwa mikono, mwisho tunabakia kuchukia, ambao ndio udhaifu wa imani. Na watu wengi wana bora kubakia kwa udhaifu wa imani kuliko kufanya nini?
Kuliko uovu kuondoka mikono au kusemea kwa mdomo. Kuna sisi tunatakiwa kwanza tuishi kwa mujibu wa Qur'an. Huda linnas wa bayinat wal furqan. Lakini hapa sasa Allah anatuonesha watu wasiokuwa Waislamu. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, sawaun alaihim, ni sawa sawa juu yao. Wewe ukiwapelekea maonyo kwa maana ya kuwaonya waache ukafiri wao au usiwaonye. Wakati washoka makafiri hawa la yu'minuna, hawaamini. Na ndio maana wakaambiwa makafiri hawaamini, kwa sababu kafiri ni yule ambaye anajua uhalisia wa jambo, anajua ukweli wa jambo, akapingana nalo. Mfano wapo waliokuwa makafiri waliopinga moja kwa moja kumpinga Mtume salama hawakuslimu. Babu yake Mtume salama tunapewa taarifa zake mpaka ile siku ya mwisho roho inataka kutoka, Mtume salama bado anamfanyia fungu la huruma, anataka aslimu, anamwambia nitabeba dhamana. Lakini babu yake anamwambia lau kama sia watu wangu hawa wakaja kuniona labda mimi mmekutii wewe, ningekufuata Muhammad, lakini wapi, bora niwaridhishe jamaa zangu hao. Akaridhisha jamaa zake, akafa miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo huyu hata ukimuonya hawezi kuonyeka. Anzartahu am lam tumdhurhu, Ukiwaonya au usiwaonye, la yu'minuna, wao hawaamini tena. Lakini kafiri jamani, kafiri jamani, tumjue kafiri yule ambaye unamfikishia ujumbe wa sawasawa akasema mimi huo siukubali, huo ni uongo, huo ni uzushi, na siwezi kukubaliana na maelezo hata siku moja, na anakufa nayo. Kuna bwana mmoja tumemlingania kuingia katika Uislamu, shida kubwa anamwogopa mkewe. Mkewe anamwogopa, na sio mmoja, wawili. Mwanamke kamkalia kidedea, ni kuona Uislamu. Ni mwanamke tu, kazuiwa na mwanamke tu, si nafsi yake, ni mwanamke kamzuia. Mwanamke ana maslahi makubwa ya kimaisha, sasa anaogopa kufa njaa. Hapa wako wawili. Jana nikakutana naye sehemu, nilikuwa namuonea huruma mpaka namuona sasa ule umri ushamfikia tena, namuona kama huyu mtu anataka kutangulia kwenda akhera. Nilitaka mmwambie Sheikh, unajua umebakia muda mdogo kwa hali hii unavyokwenda nayo, tarehe tuzijui, lakini umri wa mujibu wa Qur'ani kila ukienda mbele na umri wako unafanyaje? Unashuka eh? Kila ukienda mbele umri unashuka. Sio kama labda unavyohisi wewe, kama labda kila nikipata miaka 50 yani ndio unafurahia kwamba nitafikia 100. Hapana. Kila ukisonga mbele ndio umri unafanyaje? Unashuka chini. Kwa maana unakuja kwenye kifo. Khatama Allahu ala qulubihim. Hawa ni kama kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zao amegonga muhuri. Yaani mtu akigongewa muhuri kwamba kwa jambo hili litakuwa hivi. Ukishagongewa muhuri ndio tena hiyo imetoka ndugu yangu. Umekwenda kwenye taasisi fulani ili jambo lako lifikie pahala fulani au lijulikane kutambulikana rasmi wewe ni mtu wa aina fulani, lazima uwe na muhuri. Na huko kwa upande wa Mwenyezi Mungu watu wanagongwa mihuri. Ukiwa kafiri unagongwa muhuri, kwa maana unapewa certificate yako ya ukafiri. Ukiwa Muislamu sawasawa, hali kadhalika unakuwa na certificate yako sawasawa. Irejee Qur'ani itakueleza certificate yako. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Certificate ya Waislamu waliomkubali Allah kisawasawa wanakuwa na certificate yao, hawayumbishwi na watu wa ulimwengu kwa sababu wamesimama katika dini yao mpaka wanakufa na kufanya dini yao. Lakini Allah akatuhakikishia kwamba muumini wa sawasawa anampa kauli thabit fil hayati dunya wal akhirah. Tumeona eh? Anampa kauli thabit ya dunia, anampa kauli thabit ya akhera, halafu anampa bishara njema toka yuko duniani. Yaani duniani unaweza kupa bishara njema. Unaweza kuoneshwa mambo katika ulimwengu huu kwa bishara tu, taarifa zako za utendaji wa mambo. Sisi hatufuatilii, bahati mbaya sana katika Kulala kwetu kuna mambo yanatokezea katika misingizi yetu hatufuatilii. Tukaangalia ili jambo hili linakusudia nini. Wenzetu waliopita walikuwa wanafuatilia kila kinachotokea katika misingizi yao, ila kile ambacho kinatokana tu na Iblis laanatullahi alayhi, hicho hakifuatilii. Na kitu ambacho ni taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia ndoto, watu walikuwa wanafuatilia. Na ndoto ngapi zimesimuliwa kwa uhakika wake baada ya watu kufuatilia mambo? Kwa sababu gani? Wamepewa bishara. Nani kawapa bishara? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa tufuatilie biashara. Unawezekana ndani ya usingizi ukaoneshwa jambo, watakiwa kuwa mlinganiaji wa dini, ukashindwa kujielewa katika ndoto. Unaoneshwa uko katika maiki kama hapa, unaongea na Waislamu kwenye msikiti, na aya unaitamka ndani ya msikiti na watu wako unawapa maelekezo ndani ya msikiti, bado hujajielewa. Unadhani ndoto tu. Kumbe unaambiwa fanya juhudi ya dini yako kupitia vyombo vya habari. Fanya juhudi ya dini kupitia vipaza sauti. Fanya juhudi ya dini kupitia msikitini. Fanya juhudi ya dini kupitia wapi? Madrasa. Fanya juhudi ya dini kupitia nini? Viwanja vya mihadhara. Lakini sasa tuelewi. Mtu anaona mambo ya msingi katika dunia, lakini kwa sababu hana uelewa wa mambo, hafafanui mambo. Lakini kuna mambo ya kupewa tahadhari, ili acha, ili lifanye. Mimi siku moja nimeota ndoto nikiwa Pemba, sihitaji mpaka nitakufa. Nilomtajia tu ndo nilishamtajia, lakini kwa sababu yale nilivyomtajia alitoa bishara nzuri kweli kweli, na alhamdulillah ilithibiti. Na nilimkuta kwenye meli bwana, lakini ile imani yangu ikanipa huyu anaweza kunisaidia maarifa jambo hili. Hiyo nitakufa simwambii mtu zaidi ya yule nilomwambia mwanzo. Na niliona faida yake. Baada ya kunitolea bishara, niliona faida yake. Ukiona dhalika alkitabu la raiba fihi, ifuatilie inasemaje. Siku moja nimeona kitu kwenye Qur'ani, aya ya Mwenyezi Mungu inasema ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Ikanishughulisha aya hii. Mbona aya hii inanipeleka kubaya? Mmekula hasara, naambiwa mmekula hasara. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Hii aya ikanishughulisha sana, mchana nzima inanishughulisha. Kasema hapana. Mtume sallama ametuelekeza, tumeelekezwa tuwatafute wenye kujua kama si hatujui. Allah kaelekeza tuwatafute wenye kujua kama si hatujui. Naenda kutafuta maana ya ndoto hii, kuna nini ndani yake? Bwana nilipokwenda akanambia, mwalimu wangu, wewe unafanya kazi kwenye taasisi ambayo inahudumia jamii na kuna ubadhirifu umetokea ndani ya taasisi yako, iwe wajua iwe hujui, lakini wapewa onyo, usimamie pasitokezee ubadhirifu uliotokezea. Nikafuatilia, nikajiuliza, nikauliza na wenzangu, kuna jambo gani kwenye harakati yetu hii? Nikaibuka kuna wizi umefanyika Mtoni. Tumempa mtu shilingi 580,000. Kuna mayatima pale Mtoni kwenye msikiti mmoja una mayatima 58. Kila yatima tulikuwa na uwezo wa kumpa sadaka shilingi 10,000. Yeye akaenda akatoa kila yatima sadaka 4,000 na 5,000. Zabakia akabeba yeye. Maendeleo mwalimu eh? Zabakia kabeba yeye. Si utaji msikiti gani, lakini ilitokezea Mtoni. Tulipolifuatilia lile jambo tukaligundua kweli kumetokezea ubadhirifu kweli kwa mwenzetu. Ameramba pesa za mayatima. Akanambia, ndoto yako shehe wangu ni hii. Hii ndio ndoto yako. Na kweli tukabaini ubadhirifu umepatikana, nikawa nimepata unafuu wa nafsi, utulivu wa nafsi. Khatama Allahu ala qulubihim, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kapiga kwenye nyoyo zao makafiri hao, amepiga muhuri kwenye nyoyo zao, wa ala sam'ihi, na usikivu wao. Usikivu unaokusudiwa hapa Si usikivu wa miziki, ni usikivu wa maneno ya Mwenyezi Mungu, ni usikivu wa maneno ya Mtume Muhammad sallama, kwamba hawayatii kwenye maana na akili wakayafanyia kazi. Yani hata akiyasikia ni kwamba yanagonga tap tap, basi yapiga sikio hili, yagonga sikio hili, hayo hayakai kwenye moyo wao, hayakai kwenye usikivu wao, wala hayakai kwenye macho yao. Wakaona hichi Allah kaniambia nikifanya hivi kwa mtazamo huu nifanye jambo hili hapa. Hawaoni makafiri. Wanaoona ni Waislamu waumini. Muumini yoyote akitembea kwenye mtaa wowote ambao una tatizo, akiingia kwenye mtaa tu anasoma mtaa ule alio hapa pana tatizo na panahitaji kutatuliwa tatizo lake. Nani atatue? Ni Muislamu anayejielewa. Leo ukiona matatizo haya mpaka watu wanafika kuitana na mapolisi, kukaa na mapolisi, ni mwanajamii wenyewe ndio matatizo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatoa kanuni kwenye Qur'ani ambazo ni kanuni za mabadiliko ya kijamii. Hata waje kambi nzima za polisi hapo, kama wanajamii hawajaamua hapa kitu hapo. Kwa sababu kanuni ya Mwenyezi Mungu ya mabadiliko imo katika Qur'ani. Mabadiliko ya jamii yanabadilishwa na wanajamii wenyewe kupitia kitu gani? Qur'ani imetaja. Nini mbadilishe nafsi zenu? Mlionayo katika nafsi ndio yabadilike. Yaani kama umemwondoka Mwenyezi Mungu hayupo kwenye moyo, haraka mrejeshe Mwenyezi Mungu upate mabadiliko ya nini? Ya nafsi. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Kana kwamba wamepigwa muhuri katika moyo wao, usikivu wao na katika uoni wao. Kisha watu wamezibwa, wamewekwa kitanga kabisa cha macho, hawaoni chochote cha haki. Ama batili zote wanaziona na wanazifanyia kazi, lakini haki hawaifanyi kazi hata moja. Hawa ni makafiri. Walahum, na watapata wao hao makafiri hao waliogonga mihuri katika nyoyo zao na masikio yao na katika macho yao. Walahum, watapata wao au wana wao hao adhabun adhimu, adhabu iliyo kubwa. Na ikizungumzwa adhabu kubwa, inazungumzwa adhabu kubwa ya dunia na akhera, izungumzwa adhabu ya akhera peke yake. Wataanza kuonja joto hapa hapa duniani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawana raha ya maisha ya dunia, na akhera ndio balaa zaidi watakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sifa ya makafiri. Twaingia sifa ya tatu ambayo Allah kaitaja sifa hii. Hii wanaitwa wanafiki. Lakini wanafiki wanapatikana upande gani? Na lazima tujue na wanafiki wanapatikana upande upi? Wanapatikana ukafirini au wanapatikana kwenye Uislamu? Wanafiki wanapatikana wapi? Wanafiki wanapatikana ndani ya Uislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu akaeleza haya atakayoeleza hapa. Ameeleza haya ashayoeleza hapa. Anazungumza kuwaambia wanadamu, baadhi ya wanadamu, sio wote. Wa minan nasi man yaqulu, wapo miongoni mwa watu, man yaqulu, wanaosema amanna billah, tumemwamini Allah. Yani ukisema nimemwamini Allah, halafu yale ya Allah sio uliokuwa nao katika maisha, wewe jipalilie makaa mapema. Yani wewe ni kwamba umemdanganya Mwenyezi Mungu kumwambia mimi nakuamini, halafu unachokifanya hakihusiani na imani ya Mwenyezi Mungu. Na hilo tatizo la kijamii. Sasa sisi Waislamu wa Zanzibar tunasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini matendo ya kiimani hayapo. Na hayapo kwa sababu ukiangalia Qur'ani katika aya za mbele zinazokuja huko mbele za kuonesha wazi kwamba nyinyi mnasema, lakini mnachokisema sicho mnachokitenda. Si tunasema Uislamu, si ndio? Uislamu umeelezwa mfumo wake wa maisha, na wakaambiwa waumini, ya ayuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika hukumu zote za Kiislamu, hamna kuchagua hukumu hapa. Leo mmechagua ndoa Waislamu, ndio mmechagua hukumu za Mwenyezi Mungu, nyinyi mmekubali ndoa. Yaani ndoa mmeikubali, talaka mmeikubali, Lakini hamjakubali kupiga bakora wazinifu, hamjakubali kukata mikono wazinzi, halafu mwajitia vidharura vya uongo, mwajitia vidharura vya uongo ambavyo sio kweli. Kwa Mwenyezi Mungu hakubali mnachokisema nyinyi, kwa sababu waliokwenda juu wakafika mpaka wakablock Uislamu ni binadamu kama nyie, wana miguu miwili, wana mikono miwili, wana macho mawili, wana midomo kama mlionao nyinyi, na tundu za pua kama mlionao nyinyi, na masikio mawili. Wao ilikuwaje waweze kukudhibiti nyinyi Waislamu mkashindwa kufanya Uislamu wenu kwa juu? Ni kwamba nyinyi hamja tayari na Mwenyezi Mungu, mnamdanganya. Mnasoma maneno ya Mungu hali ya kumnasoma kwa kumdanganya Mwenyezi Mungu. Yeye anasema fanyeni hivi, nyinyi mnakwenda kinyume naye. Alafu mwajiwekea vidharura va uongo visivyo na tija kwenye jamii. Mwenyezi Mungu hakubali dharura isipokuwa dharura kaitengeneza yeye. Yaani dharura kujipangia wewe, Mwenyezi Mungu hataikubali isipokuwa dharura aliyoipanga mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tutatoa mfano. Wewe unaweza kusimama kwenye swala. Ukikaa kitako swala yako atakubali Mwenyezi Mungu? Wakati unaweza kusimama? Ataikubali? Wewe unaweza kufunga Ramadhani, lakini wewe hufungi, unatoa nini? Unatoa fidia. Mungu atakubali funga yako? Haina dharura ya msingi aliyoitangaza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dharura yako wewe, unajipangia kukimbia majukumu upande wa Mwenyezi Mungu. Unayakimbia majukumu, halafu ujitie vidharura useme mimi bwana silikuwa hivi nilikuwa hivi. Hapana. Mungu anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu wanaosema tunamwamini Allah, lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana, yeye mnajidai tu maneno ya midomoni tu haya. Wama hum bimuminina, hawakufanya nini? Hakuwa wenye kuamini. Yaani unaposema namwamini Allah, maana yake unatakiwa yale ya Allah kwanza uyaelewe, pili uyafanyie kazi. Wewe utajulikana ni muumini wa kweli. Lakini kwa kumdanganya Mungu tu kusema mmekuamini, halafu unachotenda sicho ambacho kimo ndani ya imani yako, kwa Mwenyezi Mungu amkubaliani na atakutoa, atakuambia wazi wewe hujaamini. Usije ukajidai kwa Mungu asema labda ukijitangaza wewe na imani kwa Mungu atakubali tu. Mungu akubali imani hiyo. Mungu anakubali imani ambayo inakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio akaweka katika imani lazima ifuatane na matendo mazuri. Halafu sio unaamini uko mpirani. Wewe ni Manchester, wewe ni Liverpool, wewe ni Simba, wewe ni Yanga, unaamini. Unamwamini nani hapo? Wakati wewe una kazi za kijamii umepewa ndani ya maisha yako uzifanye kazi, umepewa kazi za ulimi ufanye kazi, umepewa kazi za macho, macho afanye kazi, umepewa kazi za usikivu, usikivu ufanye kazi, umepewa kazi za mazingatio uzingatie. Kazi za macho hatuzijui, kazi za masikio hatuzijui. Yaani tunakwenda alafu tunamwambia Mungu tumekuamini Mwenyezi Mungu. Tumemwamini katika yapi? Katika yapi tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Swala hii ambayo twaiswali sisi Waislamu, kama tutaichunguza vizuri kwa mujibu wa tamko la Mwenyezi Mungu, wallahi swala hii ni mtihani mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtihani mkubwa sana. Lakini watu wameridhishwa, wanajiona wako sawa sawa, wala watu hawakemewi wakwamba hamuko sawa sawa. Iweje wewe ni Muislamu unajitambua imani yako sahihi, halafu ukampezi wa upuuzi? Na Mungu anasema waumini wamefaulu, waliojiepusha na mambo ya nini? Ya upuuzi. Wewe uko kwenye upuuzi, halafu unasema wewe umekula hasara. Ndio wala asri inakuondosha kabisa, nakwambia kabisa wewe mwanadamu katika hasara. Ila uamini na kufanya matendo nini? Mazuri. Kwa hiyo huku tukimwambia Mwenyezi Mungu tumekuamini, lazima tuingize imani zetu katika utekelezaji. Kwa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu wanaosema tumemwamini Allah, wa bil yaumil akhiri, na kuiamini siku ya mwisho, wama hum, hawakuwa wao hao bimuminina, ni wenye kuamini. Sasa tujiulize, kwa nini hatukuamini? Mungu anasema hawakuamini hao, hawajaamini. Na sisi tunaposema tunaiamini Qur'ani, ni lazima ifanyike juhudi ya Qur'ani kuwa maisha ya watu katika ulimwengu, kuanzia mitaa yetu, kuanzia majumba yetu, kuanzia maofisi yetu, Kuanzia popote ulipo, lazima Qur'ani ndio sehemu ya kwanza ukumbuke maisha yako. Maisha yako ni Qur'an. Huda linnasi, eh? Umeelewa? Huda nini? Uzingatie mimi ni binadamu. Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yangu ya kila kitu. Yaani usichague. Qur'ani ikikwambia tumekupeni nguo nzuri za kuvaa, lazima utafute nguo nzuri uvae. Tumekupeni chakula kizuri, lazima utafute chakula kizuri ule. Tumekupeni kinywaji kizuri, lazima utafute kinywaji kizuri unywe. Kinyume chake utajiumiza katika nafsi. Utaumiza kiwiliwili. Hatuchunguzi sisi wangapi katika mitaa yetu washaharibikiwa na viungo vya miili kwa sababu ya nini? Kutumia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kama kavibia full stop, havitakiwi kutumiwa na mwanadamu. Jamii zetu zimeumia sana hizi. Leo si wangapi tuna madhara makubwa ndani ya miili yetu sababu tulipo. Hatuchagui vyakula vya kula, na hatuchagui kwa sababu imani yetu haijakaa sawa sawa tukapata vitu vizuri. Maisha yetu yamekuwa magumu, mabovu kwa sababu tunamtania Mwenyezi Mungu. Mimi nitakupeni mfano, na mfano huu napenda kutumia sana katika maisha yangu. Jana nilipata msukosuko mkubwa sana jana. Alikuja mtu anataka kutoa pesa pale kwenye kibanda cha kutoa pesa pale nyumbani kwangu. Kama binti yangu simu amtolee, anamwambia mmetumia shilingi 6,000 na mume wangu. Kwa hiyo kwenye Airtel kwenye 6,000 nitolee mpate 5,000, nataka hii ni pesa ya chakula. Sasa yule mwanangu alikuwa katoka na funguo tu, hajapita ule mlango wako, akaja na simu akamtolea ile pesa. Pesa yenyewe akatazama kwa nini kwa salio hamna pesa. Lakini kabla hapo alikuwa ashamwambia, basi wewe nampa 5,000 wewe itabidi unipe 100 baadaye. Anambia sawa, kifungua duka utanipa. Sasa kuangalia salio kwenye simu hamna nini? Hamna dururu mwanangu. Na yule dada anambia mume wangu anambia nitumie pesa la salio na ndio pesa yenyewe hii ndio chajio changu. Hana tabia kunidanganya, lakini naona leo simekuaje? Sasa ile pesa nilishaitoa kwenye mfuko, nishampa kwenye mkono. Basi pale pale nilifanya sadaka ile pesa yangu. Nikafanya nini? Sadaka pale pale. Sasa mwanangu anasema baba, ile pesa umempa yule, nimempa yeye, sasa nitakafanya nini? Kushamwangalia salio, pesa leo hana. Na kusema pesa katumia pesa ya chakula. Huyu mume inawezekana akamdanganya kwa kuwa hajapata hiyo pesa. Shekhe, leo kuna mtu kanigea 50,000. Kangia shilingi ngapi? Kangia shilingi ngapi? 50,000 eh? Mmetoa 5, mmepata ngapi? Eh? Nimetoa 5 nimepata 50,000. Alhamdulillah. Nikakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa ngapi? Moja kwa 10 eh? Kwa hiyo ina maana ile 5,000 ya jana imelipwa kwa kila shilingi 1,000 shilingi ngapi imelipwa? Kila 1,000 imelipwa shilingi ngapi? Kila 1,000 imelipwa shilingi 10,000. Mmetoa 5,000, mmepewa 50,000. Siku moja tokezea hapa msikiti mwetu hapa, alikuja tuna shida la mayatima wanne hawana pesa hapa. Tukaja tukachangishia pesa hapa. Mimi nikatoa pesa zangu binafsi mfukoni 20,000 nikazitoa pap. Kusema hizi ongezwe kwa mayatima. Asubuhi naamka tu, nafika nyumbani mke wangu ananiita, njoo mume wangu, kuna kijizawadi chako kimeletwa hapa. Nafungua mna 50,000. Mna shilingi ngapi? 50,000. Ukifanya matendo ya kiimani na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hiyo hapa tunaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wapo miongoni mwa kikundi au miongoni mwa watu amanna billah, wanajidai wamemwamini Allah, lakini Allah anasema hawa hawajamwamini, wama hum bimuminina, hawajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wanasema sisi tumeamini, tumemwamini Allah, tumeamini hadi siku ya mwisho, ya tumeamini siku ya malipo. Sasa kama unaamini siku ya kulipwa, maana hii jambo ukitaka kuliangalia wazi unaliona, kama unaamini siku ya kulipwa, kwa nini usifanye matendo ambayo yatakupelekea kupata mshahara mzito? Kwa nini usifanye matendo ya kupata mshahara? Mungu anaahidi kwenye sadaka, ukitoa jambo la ukitoa pesa yako katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaahidi 1 kwa 700. 1 kwa 700, sio 1 kwa 10. Lakini Waislamu bado ndio kwanza wanahisi kama sio kweli. Mungu anafanya maskhara na hawezi kutulipa malipo hayo. Tumalizie darasa letu kwa siku ya leo kwa kumalizia Aya hizi mbili ambazo tutafungia hapo inshallah, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minina. Wapo miongoni mwa watu wanaodai wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yamini na siku ya malipo, lakini Allah subhanahu anasema wama hum, hawakuwa wao hao, bimu'minina, ni wenye kuamini. Kwa swala la kuamini si swala la kusema, ni swala la kusema na kuingiza utendaji wa kile ulichokiamini. Ukisema ninamwamini Mwenyezi Mungu, ninamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaiamini Qur'ani, naamini malaika, naamini kheri, naamini shari, kwamba zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ujue namna ya kuishi hapo ulimwenguni. Imani ni kitu chengine bwana. Imani ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu, wale ambaye amejaliwa kuruzukiwa hiyo imani. Kwa hiyo Allah anazungumza hili kuonesha wazi kwamba tukisema kwamba sisi tunamwamini Allah, kama hatutafanya yale ambayo yamo ndani ya imani anayokubali Allah, na ukitaka kuyajua masuala ya kiimani anayokubali Allah subhanahu wa ta'ala, rejea suratu Al-Anfal. Al-Anfal itakuonesha imani ya sawasawa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 3 au aya ya 4. Fuatilia zile sifa za waumini. Halafu rejea tena suratu Al-Mu'minuna, rejea tena suratu Al-Hujurati, rejea tena suratu Tauba. Utayakuta masuala ya watu wenye imani na jitihada zao za kuishi katika imani yao, kwa sababu ni mwongozo wa Mola wao. Kinyume chake utaidanganya nafsi na utawadanganya watu. Kwa hiyo na hii inatuonesha wazi kwamba Allah anatuambia wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu au kikundi cha watu wanaosema amanna billahi, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na tumeamini na siku ya malipo. Wama hum bimuminina, hawakuwa ni wenye kuamini. Wanachokifanya hapo ulimwenguni ni kipi? Yukhadi'una Allah, wanataka tu kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumdanganya. Lakini anasema walladhina amanu, wale waamini pia wanataka kudanganywa na hawa watu ambao sema wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku ya mwisho. Yani hawa tabia zao ni kutaka kumdanganya Allah na kutaka kuwadanganya waumini. Lakini Allah anachokieleza wama yakhdauna, hawahadai kumhadaa Allah wala kuwahadaa waumini illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao. Kwa hiyo mnafiki yoyote anayejitia kwenye masuala ya unafiki asitegemee kwamba ana uwezo wa kumdanganya Allah akadanganyika, wala muumini. Muumini pia hadanganyiki zidi ya wanafiki, kwa sababu mnapokuwa pahala mnaendesha mambo yenu ya kiharakati za Kiislamu, lazima mnafiki atachomoza, na akichomoza yeye anataka lile lengo mlilokusudia lisifikiwe, na arejesha nyuma malengo ambayo mmeyakusudia. Mtajuana kwenye harakati zenu za Kiislamu kama huyu ndiye na huyu siye. Kwa hiyo huyu atakuwa anaisumbua nafsi yake kwa kuidanganya, na hatofanikiwa kumdanganya Allah wala hatofanikiwa kuwadanganya waumini. Hii ndio hali ya wanafiki. Tukija tukipata fursa kama hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala leo kajalia imepatikana, mwalimu hakuja, tutakuja kuangalia maradhi ya moyo. Maana watu wengi ni jambo la maradhi haya hawayaelewi, wanacheza na mchezo wa nafsi bila kujijua kama wao wana maradhi kiasi gani katika nyoyo zao, na maradhi yenyewe ndio maradhi mabaya zaidi kuliko maradhi yetu duniani. Yaani katika maradhi mabaya ulimwenguni hakuna maradhi mabaya na magumu ambayo tiba yake ni moja tu. Ulimwengu mzima haiwezi kupatikana tiba nyingine zaidi ya moja tu, lakini watu wafahamu maradhi ya moyo tiba yake ni moja tu ulimwengu mzima, hakuna tiba ya pili. Watu wanaohangaika na mahospitali wanaohangaika nayo, wahangaike na madoktori wanasema hawa ni madaktari bingwa, lakini maradhi ya moyo tiba yake ni moja tu dunia nzima, na haitokei tena tiba nyingine kutibu moyo. Nitakuja kueleza siku hiyo inshallah, siku ambayo tutapata fursa kama hii, nitakuja kuondokea hapa nikumbusheni biidhnillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallam. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.